Serikali ya Zambia imetangaza siku 21 za maombolezo ya kitaifa kufuatia kifo cha muasisi wa taifa hilo Kenneth Kaunda aliyeaga dunia Alhamisi tarehe 17 Juni mwaka 2021. Serikali ya Zambia imeamuru bendera zipeperushwe nusu mlingoti na imepiga marufuku matukio yote ya burudani kwa heshima ya kiongozi huyo wa zamani aliyekuwa na haiba kubwa. Kenneth David Kaunda alizaliwa mtoto wa mwisho katika familia ya watoto wanane ya mchungaji wa kanisa la Presbyterian mnamo Aprili tarehe 28 mwaka 1924 katika misheni ya Lubwa kaskazini mwa Zambia, wakati huo ikijulikana kama Rhodesia Kaskazini. Alikuwa rais wa Zambia tangu nchi hiyo ilipopata uhuru kutoka kwa mkoloni Uingereza mwaka 1964 hadi mwaka 1991 ulipoanza mfumo wa vyama vingi nchini humo. Baada ya hapo, Kaunda alikuwa mstari wa mbele katika kampeni za kupambana na virusi vya HIV vinavyosababisha ugonjwa wa ukimwi. Rais huyo wa kwanza wa Zambia hakuwa na hali nzuri kwa muda sasa na alikuwa amelazwa katika hospitali ya Maina Soko mjini Lusaka tangu mwanzoni mwa wiki hii. Licha ya wananchi wa Zambia kuishi katika umaskini na ukata kupindukia hata wakati wa utawala wake, pamoja na nchi hiyo kuwa na utajiri mkubwa wa shaba, Kaunda atakumbukwa kwa mapambano yake dhidi ya ukoloni hadi nchi hiyo ilipopata uhuru wake kutoka kwa mkoloni Uingereza mnamo mwaka 1964. Mwaka 1991, wakati ambapo viongozi wengi wa Afrika walikuwa wanaogopa kuanzisha mfumo wa vyama vingi, Kenneth Kaunda alifungua milango ya uchaguzi wa vyama vingi, na wakati aliposhindwa aliondoka madarakani kwa salama, tofauti na tabia ya viongozi wengi. Kwingineko, Iran Ijumaa tarehe 18 Juni mwaka 2021 inafanya uchaguzi wake wa kwanza wa rais tangu kusainiwa kwa mkataba wa makubaliano ya mpango wa nyuklia kati ya nchi hiyo na mataifa sita yenye nguvu ulimwenguni. Rais aliyeko madarakani anayegombea awamu nyingine ya kiti hicho Hassan Rouhani anakabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa kiongozi wa dini mwenye msimamo mkali dhidi ya mataifa ya Magharibi Ebrahim Raisi. Uchaguzi huo unachukuliwa kwa mapana kuwa sehemu ya mageuzi ya sera za wastani za Rouhani. Zaidi ya Wairani milioni 59,310, milioni 29 wanaume na milioni 29 vilevile wanawake wamekamilisha masharti ya kupiga kura katika uchaguzi wa hii leo wa rais wa Jamhuri ya Kiislamu wa Iran. Matokeo ya uchaguzi huo yanatarajiwa kutangazwa Jumamosi tarehe 19 Juni mwaka 2021. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.